Mtazamaji wa Mwambela Online TV, mimi ni Dominic Maro. Kwa siku ya leo naomba nikusogezee hii. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima amefanya ziara katika mapango ya Amboni na kutoa maagizo juu ya kuyalinda mapango hayo kwa maendeleo ya uchumi wa taifa na kulinda chanzo cha utalii.
Nimeagiza na kwa bahati nzuri mamlaka ya Ngorongoro imeshafanya kazi hiyo na mkurugenzi Spora na timu yake waende wakatafute maeneo mengine mbadala ambayo uchimbaji unaweza kufanyika. Mawe kama haya yapo mengi katika eneo hili, tutafute eneo mbadala. Watu wa madini wazibe leseni zote hapa ili tupate eneo la sasa la kikubwa la utalii juu na chini na maeneo yote yaliyokuwepo hapa. Wanaochimba hapa waende kwenye mawe mengine hayo ambayo yamegundulika na yametambulika, ambayo sio mbali sana. Kwa hiyo ni swala la Wizara ya Madini na watu wa Tume ya Madini kubainisha kwamba eneo hilo sasa litengwe kwa shughuli kama hizi zinazofanyika hapa hapa, lakini litengwe nje kidogo mbali, ili haya mapango ya Amboni yabaki katika mfumo huu himilivu na endelevu kwa ajili ya watu wengine kuja kufaidi na kuviona huko mbele. Kwa sasa hivi kamati ya ulinzi na usalama itaweka mkakati huo, lakini tutaanza na maelekezo kwa mkurugenzi Spora Leana na timu yake ardhi na watu wa mamlaka ya hifadhi wazunguke wabaini mipaka yote.
Hapa mkurugenzi wa jiji la Tanga Spora Liana ameahidi kutekeleza maagizo aliyopewa na mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameagiza kwamba kwanza kabisa mimi nije na watu wangu kuja kubaini mipaka, lakini pia kubaini shughuli zinazoendelea mita 5 kutoka kwenye mpaka kuzunguka ile eneo. Kwa hiyo hiyo kazi nitaifanya kabisa na tumejipanga na watu wangu tutaifanya. Wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaeleza hapa, anaagiza, na sisi tulikuwa tunajipanga huko, tunaendelea kuweka mikakati. Lakini pia namba mbili, ameagiza kwamba tutafute eneo mbadala ambalo hao wananchi watakapoondolewa hizi mita 5 kuzunguka ambao wanachimba madini hapa ya kokoto, mawe, nini, watafute eneo mbadala. Na furahi kusema kwamba kulikuwa tayari na vikao vimefanyika huko nyuma kuhusu swala hili, na mheshimiwa diwani wa eneo hili tayari anafahamu maeneo mbadala. Kwa hiyo tutaanza na hayo. Na furahi kusema kwamba kulikuwa tayari na vikao vimefanyika huko nyuma kuhusu swala hili, na mheshimiwa diwani wa eneo hili tayari anafahamu maeneo mbadala. Kwa hiyo tutaanza na hayo.
Huku mhifadhi mkuu wa mapango ya Amboni Kamanda Mambungu hapa akatoa neno.
Nipende kutoa shukrani kwanza kwa mkuu wa mkoa Madam Malima. Niweze niseme kwamba leo ndio siku ambayo nina furaha kuliko siku zote ambazo tangu nimeanza kusimamia kituo hiki, kwamba amekuja mheshimiwa leo ameweka msimamo wazi kabisa kwamba eneo kule lilikuwa linaharibiwa na uharibifu ameuona, mabomu kama yale. Mtalii hawezi kuja sehemu yenye mabomu kwa sababu silaha ya kwanza ya utalii ni usalama. Sasa mkuu wa mkoa ameliona hilo na hata mkuu wa wilaya pia alikuja jana na yeye ameliona. Kwa pamoja wote tumeafikiana sasa kwamba swala hili limeisha, kwamba hao wanaolipua mabomu na kufanya shughuli ambazo zinaathiri mapango wanatafutiwa eneo jingine. Hii ni habari njema sana kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu moja tu, tuna miradi mingi na fedha ishatengwa. Kwa mfano zipline, tayari fedha ipo, lakini tulikuwa tunashindwa kutekeleza ule mradi, chini kuna mabomu yanalipuliwa. Mtu hawezi kuwa ananing'inia juu ya zipline afu chini bomu linapigwa. Sasa kwa mwafaka huu ambao umekwisha, mimi naamini sasa kuanzia sasa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro itawekeza nguvu yake hapa kutekeleza miradi yote kama tulivyoahidi, na watalii watakuwa wengi zaidi ya hawa, na serikali itapata mapato. Hifadhi hii sasa itakuwa ni hifadhi kweli.